Ya mgukaa naweza pinga. Kwa sababu gani? Mgukaa unahatarisha vijana wenzangu. Mpaka sasa hivi tunaongea kuna vijana wengine wamekufa. Pia mimi mwenyewe nimeona kwa macho yangu, umeona bwana. Sasa mtu ambaye anasupport mgukaa, mimi naona yeye kwa upande wake haijamfika. Kwa sababu gani? Wewe una mtoto wa miaka 10. Umeona yule mtoto hana kazi. Sasa ile pakti inauzwa 50. Hebu angalia kwamba yule mtoto ile pesa anaitoa wapi? Kuna wakati atakuibia hata ile 50 akanunue nini? Mgukaa. Umeona bwana? Na kitu kingine ni kwamba madhara ya mgukaa ni viongozi ambao wamekaa wameona kwamba mgukaa ni kitu ambacho kinahatarisha vijana wenzangu, kwa sababu vijana wengi wamekufa. Mimi pia nilikuwa na ndugu yangu, yule jamaa alikuwa anaumwa na tumbo. Umeona bwana? Baada ya kuumwa na tumbo tukampeleka hospitali pale. Tulipofika pale tukamwambia huyu jamaa amefanya nini? Ameungua vitu vya ndani. Tukamuuliza daktari kwa sababu gani? Akasema huyu jamaa ametumia mgukaa muda mrefu. Sasa ule mgukaa umeenda kuunguza vitu vya ndani kiasi kwamba ule jamaa akapoteza uhai. Umeona bwana? Sasa kuna namna nyingine mtu anaweza kasapoti kwa sababu yeye hajaona madhara yake, effect yake ni nini katika jamii. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nashauri kwamba tungaungana tukapinga hili swala kwa sababu sisi kwa sisi ndio tunaumia. Kwa sababu vijana ndo wanatumia, ndo wanapata effect ya majani. Kwa hiyo mimi na support kiukweli kwamba ni kitu ambacho siwezi kusema kwamba kikubalike katika jamii hususan Mombasa, kwa sababu vijana wengi unakuta hata mtoto aendi akitoka shule anakimbilia kwa mgukaa. Umeona bwana, akili yake yani inafikiria nini? Na ukijaribu kuchunguza wale wenyewe ambao wanalima vile vitu awali, watoto wao ndio wana perform mashule, lakini sisi hapa pwani watoto wengi wanafeli, wanakimbilia kwenye vitu ambavyo havina maana. Lakini ukiangalia wenzetu wa bara huko ni watu ambao wameendelea, wamesoma, kwa sababu vitu vingi wanapeleka huku kwetu. Ndio unakuta vijana wengi tunaumia, lakini wale vijana wengi ambao wanatoka bara, hata ukiangalia hapa wao bodaboda hapa hakuna mdigo wala nani hapa, ni vijana ambao wanatoka bara ndio wanafanya hizi kazi hapa. Kwa mimi nashauri kiukweli kwamba mgukaa ungezuiwa kabisa usifike pwani.